Killer on the mix.
Kwenye siku ya leo naongea na DJ Atibu au DJ Mado mtu mbaya professional. Siku ya leo tupo na Ndaro professional hapa, anazungumzia habari yake alipotokea yeye kama yeye, uweze kumsikiliza huyo hapa.
Mapicha kila aina kilazima chake. Ila akija kila aina anasema ni yule yule. Akija kila aina ni yule yule, ila anasema nini, mimi nataka faida ya yule.
We.
Nataka faida ya yule. Nataka faida ya yule, nataka faida ya yule. Aweke fimbo hapo ishapo nyumba ile ya fulani. Niliona wapi? Nyumba ile ya fulani niliona wapi? Hapo tuendelee. Wewe Asha. Hapo mtoto huyo bwana.
Japo ngoja uone kengine haka hapa. Au
Eh?
ila unakaua bwana.
Kwa sababu mimi nikashangaa, huyu ilitokea wapi jamani?
Wewe umetoka wapi?
Mimi simetokea kanini, nimetokea 40 ya kanisa lenu.
Mm.
Pale pale mimi nyumbani kwangu pale.
40 kanisa.
Si kanisa lenu pale. Sikio mwenzetu mwenzangu ule nani ule mpombo wa pale jirani pale. Pale chini kwenye bonde lile bonde lile. Si alikaa mwaka mmoja pale.
Eh.
Alikagaga.
Sikio nimekaa pale, kuna mmoja hapo mwenzetu, ila kwa hao wenzetu walikuwa dunia yao hatukuielewa. Sisi mimi nikaenda pale nikakaa pale, mwenzangu naye sikumuelewa, maana tuko wawili kama hivi.
Eh.
Mwenzangu ana mke wake, hapo na mtoto wake au ndugu yake kama mgosi na mimi mgosi mwanamke na mimi mwanamke. Hatuelewani, huyu ni ndugu yangu. Sasa ibidi mimi niseme basi kama tutakuwa zile kabila basi ngoja tuanzane wote. Basi mimi siko nikaa nilificha kule, nilivunjika hapa mbavu zilivunjika hizi mbavu, kaa mimi nilivyovunjika mbavu nikasema basi ngoja mimi nipumzike.
Unasahau hiyo mbavu.
Wewe. Oye, umeenda jando.
Eh?
Kwa nini?
Jando umeenda.
Jando si hawa wale walinda wale wafanyaje bana?
Wewe nataka anze kumvuruga mwenzako.
Wale watu wale bana waliweka vizuri wale. Waliweka vizuri sana. Sasa ile picha tu kunipiga ile picha tayari pale pale nikaona aibu. Nikasema basi haya mimi nikakaa. Nikasema basi haya jamani mimi nitengeneze. Ila mkiliona ni zuri basi litengeneze. Mkiliona libaya basi liacheni hivyo hivyo. Wakalitengeneza bwana.
Ni nini sasa?
Hangi wenyewe hawa waliofanya, maana walivyolifanya likawa halikwenda sehemu. Likawa lipo humo humo ndani ya nyumba zao. Wakamulika kila sehemu bana, kuna mkaraduke huo tumeufanyizia, tukasikia kuna vitendo vimetokea sehemu za sheria. Wakafanya bana, mara wakaona betili, mara wakaona nyumba si watu wanajenga nyumba, mara wakaona kuna jina la mtu, kwa mtu huyo anatembea tu kila mwaka siku kwenye magari yake kila sehemu. Lakini ukisikia kuna kabila fulani anatoka, ukisikia kuna nani fulani mzini. Sasa hapo mimi hapa napokashangaa.
Ina kuna kabila zi.
Wanakuvuruga tu.
Tumevurugwa sisi, sio tumevurugwa kwa sababu huyu mwenzangu nilimuona.
Tumevurugiwa.
Nilimuona. Huyu mwenzangu naye tatizo jua lile kali sana, alizidi sana kutoka toka. Na mimi maisha yangu nilikuwa na shaga pale kipindi kile mwili wangu nilikuwa mkubwa sana. Nilikuwa na shaga pale kwenye mipapasi ya wale bwana.
Eh.
Ile mipapasi ya yule bwana.
Eh.
Si siku ile bwana nilikutumaga mimi bwana.
Eh.
Nenda mwenzangu kanifungulie pale. Mimi hapa, yani huu mgongo ulikuwa sasa mimi nikipanda pale nashindwa.
Kwamba nilikutumaga.
Ila mimi alitumaga mtoto wangu akaniambia hapo yule wa pale pale jirani pale kwenye bonde lile la wale wenzetu pale.
Eh.
Mimi nikasema basi hebu mimi chukua karatasi nitujaribu. Anasema na akaniambia hau basi bana ngoja hebu tujaribishe. Hapo bana wale watu walituona sisi.
Hebu mnyangu.
Ah, huyu kazoea sana kizigua huyu jamaa.
Kazoea sana ni nguo.
Kinguo.
Hebu mnyangu.
Sio kizigua.
Kumbe labda wote kabila ni wote.
Mm.
Yaani kila mkabila nao washa chombo chochote ni vile vile. Ila pale kwenye tumishi kwamba huyu ndugu yangu bora mimi nimkutaja pale kaniambia palilia hapa, mimi naenda hapa kidogo, ila kwa baadaye utanitasa, ila kama tutaonana kwa masaa hayo. Sasa mimi nashangaa, mimi nasikia kuna mtu anaitwa mzee fulani.
Akamtasa nini tena?
Mzee fulani kabila gani?
Wewe tena mashine. Wewe tena mashine.
Ah,
Hii.
Metisi nyingine.
metisi nyingine.
Kwa mfano pale karibu nyinyi, wewe mwenyewe umepumzika pale, mvua inanyesha ipo inakunyeshea.
Hiyo mnaijua metisi.
Jua linakuwakia ipo umeisha. Hakuna mtu anayekuja kwa anakuambia, hapo sogea. Alafu tumazidi tumalishi yule mzee wangu sasa ikawa ukubwa wake na ukubwa wangu na ukubwa wako, alafu mimi nilimuona nina tabia mbaya, alafu mpango ni huu na wewe mkwako sikumuelewa.
Ha, tabia mbia.
Sasa basi hapo masenti hayo uliyovaa tunapo ndio mfanyaje?
Wewe unamjua?
Huyu si mtu hapa karibu hapa hapo kwao huko Pambe hao nyumbani kwao ni Pambe hao. Wanakaa Pambe hao.
Anakaa Pwambwa.
Wanakaa Pambe hao. Wanakaa Pambe.
Kwamba wewe ukipata mchi mmoja mdagia ule, ukipata mchi mmoja wa dagia tayari umeshatajirika pote hapa. Kajani kamoja, yani kajani.
I'm just scratching the surface.